Haya, endelea. Kwa hivyo watu wa Mungu watajenga mahali palipokuwa ukiwa. Ukiwa ni mahali hakuna kitu, pamebomolewa, pakaharibiwa, pakabaki hakuna kitu.
Hakuna kitu.
Hakuna kitu.
Ni kama vile Alshababu wanashambulia, wanabomoa, kuna baki hakuna kitu, ni mawe tupu. Haya, tuende.
Utainua misingi ya vizazi vingi,
Kwa hivyo tutainua, ndio maana tunaitwa wana matengenezo, reformers. Tutainua misingi ya vizazi vingi,
Nĩtũkokiria njiarwa nyingĩ.
Nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka.
Ndio tunaitwa wana matengenezo, tunatengeneza mahali palipo bomoka.
Bomoka.
Nĩkĩo twĩtagwo wana matengenezo nĩ ũndũ wa gũthondeka kũrĩa kwomokete.
Na mwenye kurejeza njia za kukalia.
Na mwenye kurejesha njia za kukali.
Na mũndũ wa gũcokia njĩra cia gũtũũra.
Safi.
Kama ukigeuza mguu wako usihalifu sabato.
Sasa sikiza, kama ukifanya nini?
Kama ukigeuza mguu wako usihalifu sabato.
Kwa hivyo ukigeuza mguu, kama ukigeuza mguu wako usihalifu, usihalifu sabato.
Ũguo ndũkanagarũre kũgũrũ gwaku ũthũkie thabatũ.
Usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu.
Usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, maana siku ya Mungu ni siku takatifu. Ukumbuke pale amesema kwa Mwanzo 2 ameitakasa akaibariki, si ndio? Na ni siku imetengwa.
Ndio.
Ũtige maũndũ maku mothe nĩgetha ũthondeke mũthenya ũcio wa thabatũ.
Kwa hivyo siku ya leo ni takatifu, haifai kufanya mambo ya
Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mũtheru, ndwagĩrĩirwo gwĩka maũndũ maku.
Mambo yako.
Haya, tuende.
Ukiita sabato siku ya furaha
Ukiita sabato siku ya furaha, siku ya takatifu,
na siku takatifu ya Bwana yenye heshima,
Ũgĩtaga ũgĩtaga thabatũ mũthenya wa gĩkeno na mũthenya mũtheru,
siku ya Bwana yenye heshima.
yenye heshima,
mũthenya wa gĩtĩo.
Safi.
ukiitukuza kwa kutozifanya njia zako mwenyewe.
Sasa haifai kufanya njia zako mwenyewe siku ya leo, lakini kufanya mambo ya Bwana inafaa, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Kwa mfano ukikuta mtu pale ni mgonjwa ameshindwa kutembea hata kufika hospitali na ulikuwa unakuja Sabato, inafaa ushughulikie huyo mtu, mpeleke hospitali, uache kama ako sawa ndio
Ukuje.
Kwa ngerekano,
na kama hata itabidi siku iishie hapo, wewe umefanya kazi ya Bwana, maana unaokoa maisha. Sabato si kwa kuua.
Thabatũ ti mũthenya wa kũũraga.
Haya, ng'ombe wako ni kama ako na shida, inafaa atibiwe, maana ni siku ya kufanya nini?
Ya kuokoa.
Na hata nini wanaruhusiwa, hao madaktari wanaruhusiwa na walinzi. Kuna mahali nilikuwa nimesoma, sijui kama niliandika, wanaruhusiwa kuweka ulinzi. Haya, tuende.
Wala kuyatafuta ya kupendezayo,
Sasa wala kutafuta siku ya Sabato mambo yanayokupendeza usifanye,
wala kusema maneno yako mwenyewe.
wala kusema maneno yako mwenyewe.
Ndũgeke maũndũ maku we mwene.
Unajua kusema mambo yako mwenyewe ni gani? Sasa hapo ndio nakuja, hebu nisaidie betri hapa. Ndio nakuja sasa, ndio nimesema kuanzia hapo sasa mtu inafaa ujikute uko wapi.
Kuma hau niho rĩu wagĩrĩirwo kũmenya wĩkũ.
Sasa inafaa sasa tuanzie hapo, mtu uandike point mahali huo na unaanza kukosea, si ndio? Ni Biblia tunasoma ama ni story tunapiga?
Nĩ Biblia tũrathoma kana nĩ tũrahũra?
Hapa
Si ni Biblia tunasoma?
Hapa tunasoma Biblia takatifu.
Si ni Biblia tunasoma?
Ndio.
Na imesema kila neno hapo limeandikwa ni pumzi ya Mungu, na inafaa kwa nini?
Ni pumzi ya Mungu
Kwa mafundi na kutuonya, si ndio?
kwa kuadibisha mafundisho na kutuonya.
Kwa hivyo kila neno limeandikwa hapo ni pumzi ya Mungu, linafaa kwa mafundisho na kwa kutuonya.
Kĩndũ
Sasa ni kila mtu Aanze kuandika mahali huwa anavunjia sabato. Simesema karibu. Nani hapo? Huyu inuka hapo. Umelala? Acha nibadilishe chombo. Sasa kila mtu inafaa aanze kuona ni wapi huwa anaangukia, anavunjia nini sabato.
Ũguo o mũndũ nĩ agĩrĩirwo kwĩrora nĩ ha athũkagia thabatũ.
Hebu soma.
Tunaendelea Isaia 58:14.
Ehe.
Ndipo utakapojifurahisha katika Bwana.
Rudia, kuna mahali tulikuwa hapo tuka nini?
13.
Ehe.
Inasema, kama ukigeuza mguu wako usiharibu sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu.
Safi.
Ukiita sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima.
Safi.
Ukiitukuza kwa kutozifanya njia zako mwenyewe.
Kwa kutokufanya njia zako mwenyewe. Kuna njia zako mtu anafanya mwenyewe. Tunakuja kukiziangalia hapo. Haya, wala
kuyatafuta ya kupendezaye, wala kusema maneno yako mwenyewe.
Sasa wala kusema maneno yako mwenyewe. Siku ya leo inafaa kuongea maneno ya Mungu pekee yake.
Muthenya wa mũthĩ ndwagĩrĩirwo kwaria maũndũ maku, wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩaria maũndũ ma Ngai.
Swali tujiulizane, kusema mambo yetu wenyewe ni mambo gani?
Kĩũria tũranie rĩ, gwĩka maũndũ maitũ nĩ marĩkũ?
Nani anaweza kunipea mambo yetu yenyewe ni kusema mambo yetu yenyewe ni nini?
No ũngĩcokia kĩũria kĩu, gwĩka maũndũ maitũ nĩ marĩkũ?
Ama mimi niseme kama mmekataa kusema.
Mambo ya imani.
Inafaa tuongee mambo ya imani.
Mambo ya imani.
Lakini tusiseme mambo yetu wenyewe. Mambo yetu wenyewe ni gani hiyo?
Maũndũ maitũ ene nĩ marĩkũ?
Tunajua tu. Hey, mama nani? Mbosso imemea. Umevuna?
Yahũrire mboco.
Ulilipia mtoto school fees? Tusiseme mambo yetu wenyewe.
Tusiseme mambo yetu wenyewe.
Kwa neno la Mungu hakuna shortcut. Tusiseme mambo yetu wenyewe.
Mambo yetu wenyewe.
Kwa siku ya utakatifu wa Mungu, siku hii ni siku takatifu, si ndio?
Ndio.
Tutigeke maũndũ maitũ ithuĩ ene mũthenya wa ũyũ wa Ngai.
Haya, malizia 14. Sasa nimesema kuanzia hapa, kuanzia hii Isaya 13 kwenda sasa ndio tunajikuta wote tuko hapa. Si nimekuambia dada, nabii anasema aje? Katika sabato sio watu wote watatiwa muhuri, watakuwa sealed. Sio wote watakuwa wamewekwa muhuri.
Muhuri.
Maana tunaweza kuwa tuko hapa ndani
Thĩinĩ wa thabatũ ti andũ othe magekĩrwo mũhũri. Na tũgakorwo twĩ haha thĩinĩ
na tunavunja sabato kwa kujua na kutokujua.
Na nĩtũbunjaga thabatũ tũngĩ tũtekũmenyaga tũkĩmenyaga.
Na maandiko yamesema hakika yule atakayevunja sabato hakika yake atauawa.
Na maandĩko nĩ marauga atĩ mũndũ wothe ũkaruta wĩra mũthenya wa thabatũ no kũũragwo akoragwo.
Sasa atauawa siku ya mwisho ni katika Yeremia.
Akoragwo mũthenya wa mũico thĩinĩ wa Jeremia.
Ndio watu wote waovu watabaki
Wamekufa.
Nĩguo andũ othe magatigarwo makuĩte.
Ndio kuuawa hiyo siku, watu wote watabaki wameuawa.
Nĩguo
Wale watakatifu ni kunyakuliwa. Na unajua mwingine ni mhubiri anasema si afadhali nikufe kabla Yesu. Nikamwambia sasa hata ukikufa katika Kristo uko sawa, lakini ukikufa kama uko katika Kristo hautafufuka. Baada ya miaka 1000 ndio sasa utajutia. Maana baada ya miaka 1000 watu wakishuka, watakatifu wakishuka, wale wameenda kuhukumu. Unajua ni watu, unaona wana wa Mungu wale watanyakuliwa,
Andũ arĩa magakorwo moetwo,
wale watabaki wamekufa hapa.
Arĩa magatigwo makuĩte gũkũ.
Sasa hiyo miaka 1000 kile kinabidi kile kinafanya uende mbinguni.
Ĩyo mĩaka 1000 kĩrĩa gĩatũma gĩtũmĩte ũthiĩ igũrũ.
Shetani alidai Mungu ni mtu, ni dikteta.
Caitani akiuga atĩ Ngai nĩ dikiteta.
Sasa hao watakatifu watakaonyakuliwa
Rĩu hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa atheru makoywo,
ndio wanaenda kuhukumu na Mungu, hawa watu watakuwa wamebaki wamekufa.
Nĩguo magathiĩ gũtuĩra andũ arĩa magakorwo makuĩte.
Maana saa hizi hukumu ya wafu inaendelea mbinguni kuanzia 1844.
Tondũ thaa ici Gũtuĩrwo kwa andũ arĩa makuĩte nĩ kũrathiĩ na mbere kũrĩa.
Ndio inaendelea wakati Yesu ameingia hapa. Wakati Yesu ameingia patakatifu pa patakatifu mno, ndio hukumu ya wale watu wamekufa inaendelea. Hiyo ukisoma kitabu cha ni Ufunuo, sijui ni 19 ama ni kumi na ngapi, hukumu ya wafu inaendelea mbinguni.
Ituĩro rĩa arĩa makuĩte nĩ rĩrathiĩ na mbere kũrĩa igũrũ.
Sasa hukumu ya watu, hukumu ya hao watu walio hai, wale waliko hai
Gũtuĩrwo kwa andũ arĩa me muoyo
itaanza, unajua nini? Itaanza baada ya hapa, baada ya New World Order, kuwekewa New World Order Sunday law, yaani sheria ya kuabudu Jumapili kwa sheria, kuabudu Jumapili kwa sheria.
Hĩndĩ ya Sunday law ĩgekĩrwo nĩguo ituĩro rĩa andũ arĩa me muoyo rĩkambĩrĩria.
Hii alama ikiwekwa, namba yake na hesabu ya jina yake,
Hĩndĩ ya namba ya mũndũ ũrĩa ĩgekĩrwo.
Sasa utakaye kubali kuabudu kwa ibada ya huyu ya huyu mnyama,
Ũrĩa ũgetĩkĩra kũgoca thĩinĩ wa ibada ya mnyama,
ndio sasa hukumu yako inafanya nini? Hukumu ya walio hai inaanza,
nĩguo hukumu ya andũ arĩa me muoyo ĩkambĩrĩria.
na hiyo itakuwa ni muda mchache sana.
Na ĩgakorwo nĩ kahinda kanini mũno.
Hiyo ya hukumu ya walio hai itakuwa ni muda mchache.
Ĩgakorwo nĩ kahinda kanini.
Sasa Yesu akikuja, anakuja kulipa kila mtu ile pesa yake, kila anakuwa amefanyi.
Rĩu Jesu agĩũka oka kũrĩha mũndũ o wĩra wake ũrĩa arutĩte.
Sasa baada ya miaka 1000
Thutha wa ihinda rĩa mĩaka 1000,
kufufuliwa ni kuchomwa pamoja na huyu
kũriũkio nĩ gũcinwo hamwe na Caitani.
na shetani. Maana shetani sahii hakuji kuuawa, anakuja kufungwa,
To Caitani thaa ici ndaroka kũũragwo, aroka kuohwo.
Na si ati anakuja kufungwa na nyororo. Watu wakiwa wamekufa, shetani amefungwa jela.
Na ndagoka kuohwo atĩ na mũnyororo, andũ makuĩte Caitani agakorwo e njera.
Baada ya miaka 1000 shetani watu wakifufuliwa, shetani amefunguliwa.
Thutha wa mĩaka 1000 Caitani gwakariũkio nĩgetha.
Haya, soma hapo, endelea.
Ndipo utakapojifurahisha katika Bwana, nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka,
Safi. Kwa hivyo Mungu atakupandisha katika nchi mahali palipoinuka, ukizitii, ukishika sabato zake, usipovunja. Na tumeambia tusinene maneno yetu katika siku ya utakatifu wa Mungu.
Ngai Wanyita maathani mothe ma Ngai na mũthenya ũtĩe mũthenya wa thabatũ, Ngai nĩagakwambararia,
Haya, twende.
nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo.
Safi. Kwa maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Hayo.
tondũ kanua ka Ngai nĩ karĩtie ũguo.
Haya, twende Kutoka 35 mstari wa kwanza hadi 3. Tunajikuta mahali huwa tunakosea, na mahali ikikufikia mahali huwa unakosea, eh? Unaona yenyewe kweli mimi huwa nakosea hapa, Mungu nisamee na nisitende tena.
Nisamehe.
Sasa kuanzia hapo kusema maneno yetu wenyewe tumekutwa. Si tumekutwa wengi? Haya, kuna ingine. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, kukutwa ya pili. Maana kama hujui unafanya kwa kutokujua.
Angĩkorwo ndũĩ wĩkaga nĩ ũndũ wa kwaga kũmenya,
Kuna mtu hapa alikuwa anajua kuongea mambo yetu yako peke yako, mambo yetu yasiyokuwa mambo ya Mungu siku ya Sabato anafanya makosa.
kwĩ mũndũ wĩ haha ũkũmenyaga atĩ ũkorwo ũkĩaria maũndũ maku ũtekwaria ũhoro wa Ngai nĩ mehia.
Kuna mtu alikuwa anajua? Sasa si tumejua leo. Sasa kutokea leo hapo tuwa haya.
Kuma ũmũthĩ ũguo tũtige.
Mahali tumekutwa tena ni wapi hapa? Soma.
Musa akakutanisha mkutano wote wa wana wa Israeli na kuwaambia,
Musa akakutanisha mkutano wote wa wana wa Israeli na kuwaambia
maneno aliyohusia Bwana ni haya kwamba myafanye.
ati Bwana ndiye amemuhusia. Yaani kuhusia ni kumwambia. Bwana amemwambia. Mungu ameambia Musa nini?
Ngai akĩra Musa atĩa?
Fanyeni kazi siku 6, lakini siku ya saba itakuwa siku takatifu kwenu.
Fanyeni kazi siku 6, siku ya saba itakuwa takatifu kwenu.
Rutai wĩra mĩthenya ĩtandatũ, mũthenya wa mũgwanja nĩ mũtheru thĩinĩ wanyu.
Na Musa amesema ni Mungu ndiye amemwambia, yaani Mungu ameambia Musa aseme na wana wa Israeli, si ndio?
Ngai nĩwe werire Musa arĩre ciana cia Isiraeli
Tupe habari.
Ni sabato ya kustarehe kabisa kwa Bwana.
Kwa hivyo siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa.
nĩ mũthenya wa kũhurũka biũ, mũthenya wa Ngai.
Kwa Bwana.
Haya, tupe habari nini kilifanya.
Mtu awaye yote atakayefanya kazi yoyote katika siku hiyo atauawa.
Kwa hivyo mtu yoyote atakayefanya kazi siku ya leo, hao watu wote wamefungua maduka huko wanafanya kazi, wanangojea kuuawa na Yesu.
Mũndũ wothe ũkaruta wĩra mũthenya ũcio kũragwo akoragwo.
Maana kitambo wakati Yesu alikuwa hajakuja, Wangekuwa wamepigwa na mawe na wakauawa.
Angĩkorwo nĩ tene thaa ici mangĩhũrĩtwo na mahiga na makoragwo.
Lakini wakati Yesu amekuja akakufia msalabani, hiyo hukumu imehamishiwa yeye mwenyewe, Mungu mwenyewe.
No hĩndĩ ĩrĩa Jesu okire agĩkua mũtharaba-inĩ, ituĩro rĩu rĩgĩtigĩrwo Jesu mwene.
Sasa siku ya mwisho ndio watauawa.
Rĩu mũthenya wa mũico nĩguo makoragwo.
Unajua, unaambia mtu anakuambia kwani nimekufa?
Wĩraga mũndũ akũrĩ kaĩ nguĩte.
Amekufa kiroho kwanza,
Nĩ akuĩte kĩroho mbere,
alafu anangoja kukufa kwa pili.
arabu eterere gũkua gwa kerĩ.
Na kukufa ya mwisho ni kuchomwa
Na gũkua kwa mũico nĩ gũcinwo Aga kũgarũrũka.
asipobadilika. Haya, endelea.
Hamtawasha moto katika nyumba zenu kwa siku ya Sabato.
Ati
Hamtawasha moto katika nyumba zenu kwa siku ya Sabato.
Wewe, sijasikia vizuri, hebu rudia vizuri.
Hamtawasha moto katika nyumba zenu kwa siku ya Sabato.
Mũtigakia mwaki mũthenya ũcio wa thabatũ. Gũtirĩ gwakia nginya mwaki mũthenya ũcio.
Mnaonanga hayo maandiko? Mnaonanga hayo maandiko? Hamtawasha moto katika Na imekauka.
Nyumba zenu.
Mũtigakia mwaki nyũmba-inĩ cianyu mũthenya ũcio wa thabatũ.
Na imekauka. Na imekauka.
Na nĩ yoma.
Ijumaa inaitwa aje? Ha?
Friday.
Ah ah. Biblia inahitaji Ijumaa.
Siku ya maandalio.
Kwa hivyo siku ya maandalio Ijumaa ninafaa uwashe moto, utengeneze mambo yako yote. Kufika saa 12 shughuli yote
Mũthenya wa kũharĩria thabatũ nĩguo wagĩrĩirwo gwakia mwaki wĩke maũndũ mothe, ũkiuga mũthenya ũcio ũthire ũkorwo nĩ weharĩria thabatũ wĩ thabatũ-inĩ.
Hapo mahali ni patamu, rudia tena.
Handũ hena cama, cokera rĩngĩ.
Sijasikia vizuri.
Kutoka
Na nimesema mahali utakuwa umeshikwa au umepatikana off guard. Sikiza. Unaona ukiwa na gari, ukiwa na gari umepita hii barabara.
Ndio. Angĩkorwo wĩna ngari ũgĩthiĩ na njĩra ĩno,
Unajua kuna vitu kadhaa inaruhusi ndio uruhusiwe kuendesha gari, si ndio?
Hena maũndũ marĩa kadhaa nĩgetha wĩtĩkĩrio gũtwarithia na ngari.
Kitu ya kwanza, gari inafaa iwe na mafuta,
Ũndũ wa mbere, ngari ĩkorwo na maguta,
iwe na tairi mzuri, ikuwe na brake.
ĩkorwo na taĩri njega, Na ĩkorwo na breki.
Mwendeshaji mwenyewe lazima akuwe na driving license
Na mũtwarithia wayo no nginya akorwo na driving license.
Na haija expire.
Na ndĩgakorwo expired.
Sasa ndio ili uendeshe uweze kupita kwa hii barabara na pia hiyo gari iwe na insurance, si ndio?
Na ngari ĩkorwo na insurance.
Sasa ole wako ikiwa utakuwa umevunja mmoja kati ya hizo,
Angĩkorwo nĩ ũkorwo ũbunjĩte watho wa ũmwe wa macio, Nĩ ũkuonana na thirikari.
utakutana na serikali. Sasa je, umevunja amri ya serikali ya Mungu, utakutana na nani?
Na Mungu mwenyewe.
Hebu soma.
Kutoka 35:3 inasema, hamtawasha moto katika nyumba zenu kwa siku ya Sabato.
Ehe. Hamtawasha moto katika nyumba zenyu siku ya Sabato na imekau.
Mũtigakia mwaki mũthenya nyũmba cianyu mũthenya wa thabatũ.
Sasa mimi sitakwambia ati maandiko imesema uwashe moto, maana sijaona andiko kama hiyo hapo. Ama kuna mtu ako nayo, muwashe moto siku ya sabato, muwashe moto siku ya Sabato katika nyumba zenyu, anipe. Kuna mtu ako na hiyo andiko? Sasa ile inaonekana kwa Biblia, hamtawasha moto katika nyumba zenyu siku ya saba.
Hakuna.
Ya Sabato.
Siku ya Sabato.
Ijumaa inaitwa siku ya maandalio ya saba.
Ya Sabato.
Unajiandaa ili ndio Sabato ikifika mambo yako yote ukuwa umemaliza.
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 Swali niwaulize. Najua mama Abia anataka kuniuliza swali, nimeona mkono, si ndio? Sasa wana wa Israeli, si ndio walikuwa kanisa la Mungu jangwani?
Ndio.
Ciana cia Isiraeli ciarĩ kanitha wa Ngai werũ-inĩ.
Niwaulize, siku ya Sabato walikuwa wanawasha moto?
Ndĩmũrie, Mũthenya wa thabatũ nĩmakagia mwaki?
Walikuwa wanawasha?
Hapana.
Ni nini Mungu alikuwa anafanya?
Nĩ atĩa Ngai ekaga?
Si Friday alikuwa anawapa chakula? Si siku ya Friday, siku ya maandalio, si Mungu alikuwa anawapea chakula ya kukula mpaka
Mũthenya wa kũharĩria thabatũ Ngai nĩamaheaga mana ma kũrĩa thikũ 2.
Wakusanye chakula ya siku 2
Manganagia irio cia thikũ 2.
Na haikukuwa inaharibika.
Na itiathũkaga.
Lakini siku ya kawaida wakikusanya chakula ya siku 2, si ilikuwa inaharibika?
No
Ndio.
Si ilikuwa inaharibika wakikusanya siku za kawaida chakula ya siku 2?
Ilikuwa inaharibika.
Ilikuwa inaharibika. Lakini siku ya Friday walikuwa wanaamrishwa wakusanye chakula ya siku 2.
Ya siku 2.
Hakuna kuwasha mo.
Hakuna kuwasha moto.
Acha mama Abia ulize swali ndio tuendelee. Umemaliza kwanza hapo?
E, nimemaliza hapo.
Haya, wacha mama Abia nataka kuuliza swali, alafu utaenda Kutoka na utaenda Walawi 23 mstari wa kwanza hadi 3, si ndio? Acha mama Abia ulize swali alafu uende Walawi 23 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Walawi ngapi?
Walawi 23 mstari wa kwanza hadi 3. Leviticus 23 verse 1 to 3. Haya, mama Abi uliza swali.
Okay. Nitauliza swali baadaye, lakini kwa saa hii nasema kuna church tulikuwa tulienda huko Maragua tukitafuta hii church Reformers.
Yeah. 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 Yeah.
Sasa hawa mama walikuwa wanatuambia ikifika 6 wanakuanga wamemaliza kila kitu, kupika, maji wanacheka kwa thermos.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi nilikuwa najiuliza hiyo nitawezana nayo kweli? Juu wao walikuwa wanatuambia wanapikanga 6. Ikifikia 6 hakuna kupika, lakini sasa mimi nilikuwa naona mimi nashindwa tu kufanya hivyo.
Yeah. Sasa
Alafu sasa hiyo church nilikuwa naona sasa wao wanafuata nini Biblia, isipokuwa ni maandiko tu. Nilisikia mambo ya Dada White, hao hawajui mambo ya Dada White. Sasa I think unajua hiyo church iko Maragua huko, walikuwa
Sasa wanapinga.
Da.
wamekuja hapa, sijui ni wapi walikuwa wametembea huko.
Unaona sasa. Kwa sababu wanapinga na maandiko inasema ushuhuda wa Yesu ni roho ya manabii.
Eh,
Nabii.
Sasa hawa wanapinga nabii. Sasa
walikuwa sasa hiyo kupika wao walikuwa sawa tu, hakuna kuwasha moto nini ikifika 6.
yeah.
Lakini sasa niulize, mnatuambiaga tusikule chakula baridi, tukipika no twakie mwaki tuchemshe hiyo chakula tukule.
Sasa unaona ndio maandiko, unaona sasa ndio vizuri kuwa na vitu vya kuweka
Mnatuambiaga tukule hot sio
sasa unaona ukiwa na hiyo hotpot unaweka
sio kupika sasa hiyo sasa kuna kuchemsha.
kuchemsha.
Tayari tumepika, tuliandalia jana
Sasa yeah,
Kunaitwa kupasha.
kupasha sasa.
kupasha moto.
Tunaweza pasa tumtini hiyo chakula.
Sasa unaona mali mimi nitasimama na hiyo andiko, maana sijaona maandiko yote inasema uwashe moto upa, maana imesema tu usiashe moto.
Ehe.
Si imesema tu hivyo mtumishi?
Ndiyo imesema
Imesema tu kusiwashwe moto siku ya saba.
siku ya Sabato.
Sasa tunaweza, unaona, in short mimi huwa naiweka hivi.
Eh.
Unaweza pika chakula kila akiendani na kupasha mo. Kwa mfano huwezi pika ugali Friday useme unataka kukula ama mboga baridi.
Anasema mboga, mnatuambia tusikule chakula baridi. Ehe. Kwa hivyo kama tunaweka kwa hot
Unaweza weka kwa hotpot.
hadi jana kwa thermos.
Haya, chai maji uweke kwa thermos.
Ile
Maana maandiko imesema hivyo na mimi siwezi, maana sinasema usiongezee wala usitoe.
Ehe.
Sasa mimi siwezi kusema ati kupasha moto sio kupika.
Ehe.
Sasa si umeasha, haijasema kupasha, imesema usiashe moto. Si utakuwa umeasha moto. Kwa hivyo utakuwa
Kwa hivyo tunaikula tu hivyo hivyo kama hakuna hizo hotpot, kupika jana unakuja nayo hapa kanisani tunaikula tu hivyo.
ama upike chakula kile akiendani na kupasha moto.
Kama githeri, chapati, vitu kama hiyo.
Chapati.
Yenye hata saa chapati hata saa ikiwa baridi utakula.
Bora wakati unapika utunze, unajua kama hii ni ukipika alafu ufunike, hiyo tayari umeharibu.
Basi Mungu atusaidie tu.
Maana imesema usiashe moto.
Alikuwa na swali.
Haya, uliza mama.
Hiyo swali yenye nilikuwa nataka kuuliza ni hiyo ameuliza. Nilikuwa nataka kuuliza hakuna kupasha chakula.
Okay. Maana kwa Biblia tu imeandika usiwashe moto siku ya Sabato. Sasa kuwasha, kupasha bado umeasha. Bado tumeasha. Kwa sababu mimi sijaona mahali imeandikwa kwa Biblia yote uwashe upashe moto.
Na katika vitabu vya roho ya unabii Ellen G. White anasema nini kuhusu chakula baridi?
Sasa hiyo sijapitia, nitapitia hapo. Sijui kama wewe umepitia unaweza tusaidia.
Sijapitia, lakini naona kama kuna sehemu anawashauri watu kupasa kama ni
Yeah.
Nilisikianga hapo.
cold sana, lakini tunaweza tukafanya utafiti.
Yeah. Kwa sababu sijapitia, nikipitia tutaijua. Maana sijaona Sija nini mimi. Sasa nikifika hapo, maana kuna mahali pia anasema, aje, ati hata kuna wakati alisahau kutengeneza nini? Kutengeneza kiatu. Alienda na kiatu moja ikiwa ni safi na ingine ni chafu. Sasa unaona ni mwenyewe hata kama nguo alisahau kuitengeneza, kuipiga pasi hivyo.
Mwenyewe
Sasa alienda na kiatu moja kiko safi, kingine hapana. Sasa tutachunguza hapo. Lakini pale kwa Biblia nimeona tu tusiashe moto.
Usiashe moto.
Sijaona maana nyingine imeniambia niashe moto. Sasa hapo tutafanya Aha.
Kĩu nĩ kĩũria ndĩrenda kũũria. Ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ, mũndũ angĩarutire igongona rĩ, mwaki nĩ woimaga igũrũ hau harathiĩ atĩa ũgoka kĩgongona-inĩ?
Yeah. Atasema
Anasema mtu akifanya
Athĩnjĩri Ngai marĩaga nyama.
Sasa hata hatuko hapo, najua ako topic nyingine. Yeah, ako hapa. Hatuko hapa. Si tuko kwa kupika, hatuko hapa. Hapa wewe uko hapa. Hatuko hapo. Tulikuwa kwa kufanya siku ya Sabato, yaani ile kazi inafanyika siku ya Sabato.
Mama Steve ako na swali.
Aha, uliza.
Harĩ andũ meĩtaga Davidian, na andũ acio angĩkorwo nĩ ekwenda gũkorwo e wa thabatũ, magũraga indo iria ihiũhagia irio. Ĩĩ, ũguo rĩ, ũgakorwo na ĩrĩ gũtirĩ na ibũyũ, ũgakorwo na kĩbũyũ okorwo nĩ ũkamaga rĩ, maĩ maku ũkahiũhia makabemba Mbemba hiũ.
Eh, naweka hapo ndani.
Okorwo nĩ irio ta mũtu, ũgekĩra thamosi ĩtekũhoria irio.
Yeah. Haya, hebu.
Kuna wakati mmoja nilisoma kanisa la Mweki na mzee mmoja, sikumbuki jina lake, alikuwa anasema chakula kikiandaliwa kwa ajili ya Sabato kwenye siku ya maandalizi Friday hakiharibiki ukiwa na imani na ukiwa msabato mkamilifu, hakiwezi kikaharibika mpaka siku ya Sabato.
Akiharibika. Sabato.
Kwa hiyo tunafaa kupika chakula ambacho hakiwezi kaharibika. Usiweke manyanya, usiweke vitu ambazo zitaharibu.
Zitaharibu.
Kwa hivyo kitakuwa salama siku ya Sabato.
Mama,
Mimi nataka kuongea kusema
hebu ongeza volume.
sasa nasema swali yangu ni kama imejibiwa na Baba Adi.
Aha. Asante.
Juu nilikuwa naona upande wa afya hapo tu kwa Dada White nilisikia tu, hata sijui nitaquote verse gani, lakini kuna pahali tulikuwa tunasomeshwa vile tutungaweka chakula kwa moto isikuwe inatuharibikia kwa mwili yetu. Unaona? Sasa ndio mimi nilikuwa nataka kuuliza tu hivyo, lakini Baba Adi ni kama amenijibu juu hata yeye amesema ameshaona kwa Dada White, lakini hajaangalia vizuri.
Amekujibu. Safi.
Lakini hiyo ni fundisho tu tunataka tufundishwe ili tuelewe.
Safi safi. Sasa sijakagua hapo, nitakagua. Haya, tulikuwa tumefika wapi? Tusome sasa Walawi 22, Leviticus 23 verse 1 up to 3.
Kisha Bwana akasema na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli na kuwaambia, sikukuu za Bwana ambazo mtazipigia mbio kuwa ni makusanyiko matakatifu ni hizi, ni sikukuu zangu.
Kwa kuwa ni kukusanyika. Unajua hata wengine wanasema kwa naongea na mwingine jana akaniambia
Yaragia mũndũ ũngĩ akanjĩra
Biblia imesema tu kupumzika, haijasema tukutane.
Biblia inasema, Biblia yugaga atĩ tũtigacemanie.
Sijui kama umekutana na mtu kama huyo.
Ndiũĩ kana nĩ wacemania na mũndũ ta ũcio.
Nimesema hata nikikaa kwangu peke yangu, si bora nimekaa.
Aiga atĩ ngĩikara gwakwa ndĩ wika atĩ rĩithe ndiikarĩte.
Nikamwambia maandiko anasema tusiache kukusanyika,
Kukusanyika.
Ndĩramwĩra Biblia yugĩte tũtigatige gũcemania.
Na ni kusanyiko takatifu.
Na nĩ gĩikaro gĩtheru.
Kwani mkikusanyika tunaweza kusanyika hapa tukae tu hivi tukiangaliana kama hivi tu?
Tũtingĩcemania haha tũikare ũguo tũng'ethanĩirie.
Hapana, aendelea. Kifika 3.
Yeah.
Hizi ni sikukuu zangu, sikukuu za Sabato, Pasaka na ya mkate uliotiwa chachu.
Safi. Safi.
Mtafanya kazi siku 6, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu.
Safi. Safi. Kwa hivyo ni kusanyiko takatifu.
Takatifu. Msifanye kazi ya namna yoyote.
Umefika tatu? Ukifika tatu achia hapo.
Msifanye kazi yoyote, ni sabato kwa Bwana katika makao yenu yote.
Safi.
Tatu hiyo.
Aenda 33.
33.
32, 32.
32 inaendelea kusema, itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa,
Sasa sikia, itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa.
nanyi mtazitesa nafsi zenu.
Ni kufurahisha nafsi zetu.
Mtazitesa.
Ni kufurahisha nafsi zetu. Sasa mpaka ukubali mateso.
Kuzitesa. Kutesa nafsi zenu.
Unawasikia?
Mũthenya wa gũteca maroho manyu.
Nanyi mtazitesa nafsi zenu.
Nafsi zenu.
Ndio unaona watu huko nje wanasema, nyinyi watu wa Sabato, nyinyi akili yenu mzuri, mwende mkae mahali siku mzima, eh? Mnakula chakula baridi, mnafanya nini? Mtazitesa nafsi zenu.
Nafsi zenu.
Sio ni amri Mungu mwenyewe ametoa?
Ndio.
Sio mtafurahisha nafsi zenu. Haya, endelea.
Siku ya kenda ya mwezi wakati wa jioni, tangu jioni hata jioni.
Ni kuanzia saa ngapi? Ni si jioni hata
Nĩ hwaĩ-inĩ nginya hwaĩ-inĩ.
malizia andiko.
Mtaishika hiyo sabato yenu.
Mtaishika hiyo sabato Mungu anatupea ni yetu, sio ya, ni yetu.
Yenu.
Ndio yeye ako hapa, lakini sisi ndio wenye
Kuitunza.
Mtazitesha nafsi zenu, sio mtafurahisha nafsi zenu. Na ni siku ya furaha.
Siku ya furaha.
Mũthenya wa gĩkeno.
Haya. Twende Numbers, Hesabu 15. Tumesoma hiyo?
Bado.
Numbers, Hesabu 15:32. Amo, kaa chini, kaa chini. Kaeni chini. Haya. Aha.
Kisha wakati huo wana wa Israeli walipokuweko jangwani, wakamuona mtu mmoja akikusanya kuni siku ya Sabato.
Safi. Hesabu 15:32. Haya, sikieni hapa. Sikieni ha? Haya.
Kisha wakati huo wana wa Israeli walipokuweko jangwani, wakamuona mtu mmoja akikusanya kuni siku ya Sabato.
Ati walimuona mtu mmoja akifanya nini?
Akikusanya kuni.
Alikuwa anakusanya
Andũ a Isiraeli makiona mũndũ wonganagia ngũ mũthenya wa Thabatũ.
Anakusanya kuni.
Haya, twende.
Hao waliomuona akikusanya kuni wakamleta kwa Musa na Haruni kwa mkutano wote.
Sasa walipomuona anakusanya kuni, walimpeleka kwa Musa, si ndio?
Hĩndĩ ĩrĩa monire akĩrogota ngũ makĩmũtwara kwĩ Musa
Ndio.
Kwa mkutano wote.
harĩ mũcemanio wothe.
Haya, soma.
Nao wakamweka kifungoni, maana lilikuwa halijasemwa atakalotendwa.
Wakamweka jela.
Nao makĩmwĩkĩra njera.
Alifanya nini? Alikuwa amefanya nini?
Alikuwa anaokota kuni.
Alikuwa anaokota kuni. Amevunja nini?
Sabato.
Amevunja amri.
Hajaakisha moto sasa.
Yeye hajaasha moto, ametafuta siku
Anatafuta kuni.
Kuni
ya Sabato. Na ukumbuke Friday wamepewa chakula cha siku mbili.
Na ũririkane mũthenya wa maandari nĩ mahetwo indo cia thikũ 2.
za siku 2.
Na wameambiwa wasiwashe moto.
Na nĩ meretwo matigakie mwaki.
Na huyo hapo anatafuta kuni.
Na ũcio nĩ aretha ngũ.
Wakamchukua wakampeleka kwa Musa kwa mkutano wote.
Makĩmuoya makĩmũtwara kwĩ Musa mũcemanio-inĩ wothe.
Wakamweka wapi? Kifunguni, jela.
Makĩmũikia njera.
Kwa vile amri haikuwa imetolewa.
Tondũ gũtiarutĩtwo watho wa ũrĩa mũndũ angĩkwo.
Sikia Musa alifanya nini na Mungu alijibu nini? Akasema aje, sio kuwasha moto, ni kutafuta kuni. Aenda ashe mo. Haya, soma.
Bwana akamwambia Musa,
Sasa ni Mungu anaambia Musa,
Ngai akĩra Musa,
mtu huyo lazima atauawa.
Mũndũ ũcio no nginya oragwo.
Ati Mungu alimwambia lazima Musa, mtu huyo atasamehewa.
Atauawa.
Alikuwa anafanya nini?
Anaokota onganagia ngũ.
Anaokota kuni.
Aenda afanye nini? Wewe endelea kuosha.
Mkutano wote watampiga kwa mawe huko nje ya marago.
Alafu ni nani watampiga kwa mawe?
Ni mkutano,
Mkutano ni nani?
Ni watu
kusanyiko.
Watafanya nini? Ah, watampiga na maandazi. Watampiga kwa
Watampiga na mawe, kwa mawe.
Simeisha.
Ndio.
Haya. Twende
Na walimpiga hiyo 36.
Na walimpiga.
Inasema, basi mkutano wote wakampeleka nje ya malango, nao wakampiga kwa mawe akafa, kama Bwana alivyomwagiza Musa.
Maana ilikuwa ni amri ya Mungu.
Ni amri
Akatolewa nje akapigwa kwa
kwa mawe.
Akĩrutwo nja akĩhũrwo na mahiga nginya agĩkua.
Sasa unajua watu huo wajui Yesu alikuja kukufia nini. Wanasema vile alikufa amri 10 zikai.
Sikai.
Sasa hiyo ni hiyo amri ya kifo, maana ukivunja, ukikosa kutii, Mungu alikuwa amri ya kutokutii
Kifo.
Ni kifo.
ni kifo. Sasa hiyo ndio Yesu alikuja kuitoa, sasa ikatoka kwa mikono ya wanadamu.
Hau niho
Sasa ni Mungu mwenyewe atakuja
Jesu akuire ũka kũruta gĩkuũ moko-inĩ ma andũ.
kuua.
Jesu nĩwe ũgoka kũũraga rĩu.
Ebu soma Warumi 8:1. Tuone Yesu alikuja kukufia nini? Si imesema makutano wote wakamtoa nje, wakampiga kwa mawe kwa amri ya nani?
Akakufa.
Vile Mungu alikuwa ameamrisha, si ndio?
Ndio.
Apigwe kwa mawe auawe. Hebu soma Warumi 1, Warumi 8:1, uone Yesu alikuja kukufia nini.
Inasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Yesu Kristo.
Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Yesu Kristo.
Kristo.
Hatirĩ ituĩro rĩa arĩa me thĩinĩ wa Jesu.
Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Yesu Kristo imeniacha huru,
Sheria ya uzima ya Roho iliyo katika Yesu Kristo imetuacha huru,
bali na sheria ya dhambi na mauti.
bali sheria ya dhambi na mauti.
Mauti.
Sasa sheria ya dhambi ni nini? Si ni mauti?
Ndio.
Watho wa mehia nĩ kĩĩ? Githĩ ti gĩkuũ?
Sheria ya dhambi ni mauti. Sasa hiyo ukitaka kuipata utasoma Mwanzo 2 kuanzia ngapi? Ni 7 ama ni ngapi? Utasoma Mwanzo 2 kuanzia sijui ni 7 mpaka 17. Utajua ni sheria gani ya kifo. Hebu nipe hii Biblia tuone. Utajua ni sheria gani. Si tumeambia Yesu amekuja kututoa katika sheria ya kifo, si ndio? Sheria ya kifo ilikuwa ni nini? Sasa hiyo
Watho wa gĩkuũ warĩ ũrĩkũ?
utasoma Mwanzo 2, ngoja nitafute hapo. Mwanzo 2 utaanzia 7 ufike 10 na ngapi? Ufike 17. Hiyo hatutasoma kwa saa hizi. Utaenda ujisomee nyumbani. Maana Mungu aliwaambia hakika wakati huu utakula matunda ya mti wa katikati, hakika yake
Utakufa.
Sasa hiyo ndio ilikuwa sheria ya kifo. Kutenda kukosa kufuata sheria ya Mungu, hukumu yake ni
Waga kũrũmĩrĩra watho wa Ngai, ituĩro rĩake rĩarĩ gũkua.
Sasa Yesu kwa Warumi 8, Yesu amekuja kulipa hii deni. Sasa ukiendelea na dhambi huko, hukumu yake iko bado ni Lakini hii Yesu amekuja kutuweka huru, maana sasa ukikosa kutenda dhambi wewe uko huru,
Ni kifo.
Uko huru.
lakini ukitenda utakufa, si ndio?
Ukitenda dhambi utakufa.
Haya. Endelea maana tulikuwa tunaendelea tunasoma pale. Ilikuwa ni ninio? Ilikuwa ni Kumbukumbu la Torati.
Tatu. Ilikuwa Numbers.
Ilikuwa Numbers kweli? Haya, soma tuone.
Tulikuwa tumemaliza
Tulikuwa Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 5:12. Si ndio tumekuwa hapo?
Kumbukumbu la Torati 5:12.
Yeah.
Ishike siku ya Sabato uitakase kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru.
Tumekuwa hapo kweli?
Hatukuwa hapo.
Tumekuwa Numbers. Endelea tuone.
Na hapa nafikiri tumemaliza.
Tumemaliza basi, endelea na hiyo tu. Endelea na hiyo Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati 5
12 hadi 15.
12.
Iko na ni saa ngapi saa hizi? Najua mjaniambia saa.
Ina 38.
Saa Oh, sawa tu, tutakuwa tumemalizia hizo mistari mingine.
Saa 5.
Haya, soma.
Ishike siku ya Sabato itakase kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru.
Safi.
Siku sita fanya kazi utende mambo yako yote.
Safi.
Lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako.
Safi.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe, wala mnyama wako, wala binti, wala mtumwa wako.
Safi.
Wala mjakazi wako, wala ng'ombe wako, wala punda wako, wala mnyama wako yeyote, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Ili mtumwa wako na mjakazi wako apumzike vile vile kama wewe.
Sasa wewe hata mjakazi wako apumzike kama wewe. Kumbukumbu la Torati 5:12, 15. Haya, soma.
Nawe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri.
Kwa hivyo wewe usikuje kanisa ukaacha mtumwa wako, mjakazi wako akifanya kazi na wewe umekuja huku. Kwa vile pia wewe naye umekuwa mtumwa katika nchi ya Misri. Na saa hii sisi Waisraeli wa kiroho tumekuwa watumwa wa shetani.
Tumekuwa watumwa wa shetani.
Na Mungu ametutoa huko, si ndio?
Ngai nĩ atũrutĩte kũu.
Kwa hivyo pia mfanyikazi wako na watu wako wafurahie jinsi wewe unavyofurahia ukiwa huru kwa yeye.
Ũguo we mũndũ waku wa wĩra ndagĩrĩirwo kũruta wĩra mũthenya ũcio, ahurũke nake akenete ũrĩa Jesũ ahurũke mũthenya ũcio.
Haya, soma. Ikifika 15 uache.
15 inasema, nawe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu.
Safi.
Na mkono ulionyoshwa. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru uishike Sabato.
Kwa hiyo ni amri uishi, Anaenda Ufunuo 11:8.
Uishike.
Kwa karibu kumaliza. Ufunuo 11:8.
Nasema, na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu uitwa
Ni hapo. Na mizoga yao itakuwa katika
njia ya mji ule mkuu,
njia ya mji ule mkuu
Nacio ciimba ciao igakorwo kũrĩa njĩra-inĩ ĩrĩa ya itũũra rĩrĩa inene
uitwao na jinsi ya roho Sodoma na Misri, tena ni hapo Bwana wao aliposulubiwa.
Kwa hivyo jinsi ya kiroho mahali Bwana wao, yaani mji unaoitwa kwa kiroho Sodoma na Gomora. Sodoma na Misri, si ndio?
Ndio.
Ambayo Bwana wao aliuawa.
Harĩa mwathani wao oragĩirwo.
Swali nikuulize, Yesu aliuawa Gomora?
Hapana.
Eh? Swali niulize, Yesu aliuawa Gomora?
Kĩũria ndĩmũrie, Jesũ oragĩirwo Gomora?
Yesu aliuawa Misri?
Jesũ oragĩirwo Misiri?
Sasa dunia ndio inafananishwa na Misri, maana Misri ni watu wasiomjua Mungu.
Rĩu thĩ nĩyo ĩhananĩtio na Misiri, tondũ Misiri nĩyo ya andũ arĩa matoĩ Ngai.
Sasa aliuawa duniani Misri.
Oragĩirwo thĩ Misiri.
Misri ni watu wanaitwa maatheist, watu wasiomjua Mungu.
Misiri nĩ kwa andũ arĩa matoĩ Ngai.
Ndio wamemuua, eh?
Acio nĩo moragire Jesũ.
Sodoma na Gomora ama Sodoma, ni nini kilikuwa kinafanyika Sodoma?
Sodoma na Gomora nĩ ta gwathiaga na mbere.
Si ni ushoga, wanaume kuoa wanaume, wanawake kuoa wanawake, hivyo. Na ndio sasa inakuja duniani mzima, si ndio inafanyika hata kwa makanisa, wale wanadanganya watu na wanaombea watu huku.
Wanafunga ndoa jinsia moja, ACK.
Hivyo yote. Sasa hiyo ni jinsi ya kiroho, si ndio?
Ndio.
Sasa Israeli ni kiroho?
Isiraeli nĩ kĩroho.
Haya, twende. Na unajua hiyo miji ilikuwa miji, hebu enda Mwanzo 3:10 uone hiyo miji ilikuwa ni miji gani hizo. Shetani anapenda kuchukua vitu za Mungu.
Caitani nĩendete kuoya indo cia Ngai.
Hebu naenda Mwanzo 3, 13, not 3. 13:10. Tumebaki na vitabu viwili alafu tumalize sasa.
Lutu
Hizo dakika 20, hizo dakika kama 10 zitakuwa 15 hivi, kama mtu atakuwa na swali tena tuongezee. Haya, Lutu.
Lutu akainua macho yake,
Lutu akainua macho yake.
akaiona bonde lote la Yordani.
Lutu akainua macho yake akaona bonde lote la Yordani,
Lutu akĩoya moko maitho make akĩona Jorodani,
ya kwamba lote pia lina maji,
kwamba hilo bonde lote liko na
liko na maji.
lina maji.
Sikia,
Kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora.
Kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora.
Na Gomora.
Ngai atananina Sodomu na Gomora.
Lilikuwa kama bustani ya Bwana,
Kumbe Sodoma na Gomora lilikuwa ni nini?
Kama bustani ya Bwana.
Shetani anapenda mahali pa kujenga na bustani ya Bwana.
Bustani ya Bwana.
Si ndio unaona amekuja ameharibu kanisa. Anaharibu kanisa la Mungu.
La Mungu.
Anataka vitu za Mungu.
Okĩte agathukia kanitha wa Ngai.
Ati Sodoma na Gomora lilikuwa kama bustani la
Bwana.
Shetani akaingiza huko ushoga. Na Mungu hawezi bishana na shetani, anamwachia afanye kile kitu anataka. Kama saa hizi miujiza, hao watu wanafanya miujiza wakiangusha watu. Unafikiria saa hiyo wahubiri wa Mungu watashindana na hizo? Hapana, lakini wakati wa mwisho ndio mafuta yatamwagwa. Wahubiri wa Mungu watakuwa hata ukipita, akipita hivi papu mtu
Anapona.
Kama kitambo mitume.
Katiwa nguvu. Kafanya miujiza yenye inaonekana duniani.
Sasa hii shetani anaingiza kwanza ndio watu wapate nini? Kupotea, kukimbilia huko. Unasikia mgonjwa mwingine anasema yeye na Mungu ndio alikuwa anaumba na ni yeye ndiye alikuwa anashika dunia akizipa. Amekula pesa ya kinyozi, anaitwa Awori. Anasema yeye ndiye alikuwa anapanga hizi dunia.
Aiga we nĩ mabangaga thĩ ĩno.
Mmemsikia huyo mgonjwa? Na watu wakamkemea akasema msicheze na mimi, naweza waangamiza, mimi ndio nimeleta corona. Anadanganya wapumbavu. Maana corona imeletwa na Roma. Haya, tumalizie.
Basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordani.
Hata nilikuwa nataka hapo. Sasa aliona ni mzuri, maana Sodoma na Gomora ilikuwa ni kama bustani ya Bwana. Sasa Lutu akachukua
Ruto, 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 Loti, sorry, Loti. Agĩcagũra kũrĩa ciana onaga gwĩ kwega. Hiyo jina naenda kufanana na Ruto.
Haya,
Ni juu Kiswahili namuita Rutu. Sasa kutafsiri italeta shida.
Haya, twende Nehemia 10. Twende Nehemia 10:31. Si tulikuwa wapi? Tulikuwa usifanye kazi yako, usiongee mambo yako, usiwashe moto, usinunue. Si ndio? Si tumesoma hiyo.
Na hiyo tukifuatiliwa sana. Naona ni kama mwenye anatii hiyo.
Sasa ndio tunakuja, ndio nimewaambia, maana najua Mungu anaongeanga, si ndio? Na umeona kama hii ndio nimewaambia, hii ndio Jumamosi ya hii sabato ya mwisho, si ndio?
Hiyo ndio sabato ya mwisho.
Sasa haitakuwa bora nitoke huku
Gĩtigũkorwo nĩ wega nyume gũkũ
kama sijafunza
kama itabundithĩtie.
Sasa kuna makosa huwa tunafanya hapa mingi sana.
Kwĩna mahĩtia twĩkaga gũkũ Maingĩ mũno.
Hata kuna siku nyingine wamama wengine niliwaambia kuna vitu vingine sita yeye anajua. Si unajua? Hayo utakuja kujua ni kwa nini kwambia sitaki. Si ndio? Haya, tuendelee. Hebu soma hapo.
Nehemia 10
31.
31 inasema, tena watu wa nchi wakitembeza biashara au chakula chochote siku ya Sabato.
Simama hapo kidogo. Watu wa hii?
Watu wa nchi.
Yaani watu wa mataifa.
Andũ a thĩ.
Wakifanya nini?
Wakitembeza biashara
Makĩũrũria biashara
au chakula chochote.
Kana irio o ciothe.
Hayo ni mtego ingine. Hiyo ni mtego ingine. Na watu mna kwanza hapa ni 100%.
Karibu wote.
Wanasetuka wanaenda dukani wananunulia watoto tukeki, tumaji.
Haya, soma.
Nasema wakitembeza biashara au chakula chochote siku ya Sabato, tusinunue kwao siku ya Sabato.
Msifanye nini?
Tusinunue kwao siku ya Sabato.
Andũ acio mendagia indo mũthenya wa thabatũ.
Ah, tunaweza nunua. Kuna mtu ako na andiko tununue siku ya Sabato?
Tusinunue
Kuna mtu ako nao anikopeshe?
siku ya Sabato au siku takatifu.
Atĩ andũ acio mendagia indo mũthenya wa thabatũ mũtikamagũragĩre indo ona kĩ.
Si wanaona wakati tuseme kwa mfano kumejaa hapa hivi watu. Ukute watu wako na ice cream, wako na soda, wako na maembe. Watu wa mataifa wakitembeza nini biashara kwao siku ya Sabato, msifanye nini?
Tusinunue kwao.
Endelea kununua.
Hata kuna mtu wa Sunday, nasikia kuna mkutano anakutanaga pale Kaharati. Pastor wa huko akasema wasinunue kitu chochote kwa wale watu wameleta vitu hapo. Hao watu walikaukiwa namna hiyo.
Na unaona ni sasa ndio hapo wewe ndio wamepeleka.
Na ni mtu wa nadhani alisoma hiyo andiko. Watu wa biashara walikaukiwa, hawakuuza chochote.
Msinunue kwao siku ya Sabato wakileta biashara.
Biashara
Si tumekutwa? Si tumeku?
tumekutwa.
Na tumesema maandiko anasema watu wa Mungu wanajenga mahali palipo kuwa ukiwa, si ndio?
Ndio.
Sasa
Tunajenga.
tunajenga mahali tulikuwa hatujui tujue, na Mungu aweze kutusamea.
Tujue.
Maana wanasema hakuna mwizi ataingia mbinguni
Hakuna.
na hakuna mwenye dhambi ataingia mbinguni.
Gũtirĩ mũndũ mũici ũkaingĩra igũrũ kana mwendo wa mwĩhia.
Na dhambi ni kuvunja amri za Mungu.
Amri za Mungu.
Na mehia nĩ kũbunja maathani ma Ngai.
Mahali, maana tunajua mahali tunajua mahali tunakosea, tunatubu, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Haya, tuendelea kusoma.
Hapo tena tukajifanyia maagizo kujitoza mwaka kwa mwaka theluthi ya
Hiyo 31 imeisha.
Hiyo 31 imeisha.
Sasa tusinunue kwao. Enda 13 15. Nadhani tutamalizia na hiyo mpaka 18.
Hiyo hiyo Nehemia.
Hiyo hiyo Nehemia, hiyo Nehemia 13, 15, 18 tumalize.
Nehemia ngapi?
13, 15, 18 tumalize.
Inasema,
Iseme.
siku hizo niliona katika Yuda watu wengine waliokanyaga.
Sasa msikie Nehemia alifanya nini?
Mũigue ũrĩa Nehemia ekire.
Unajua watu wanasemaga wahubiri hawapigangi watu.
Twamugaga ahunjia atĩ matihũraga andũ.
We, umedanganyika.
Nĩ wenegete.
Maana hata Biblia inasema kiboko mjaredi ni dawa kwa mgongo wa mpumbavu. Si inasema hivyo?
Rudia hapo niwatafsirie.
Mjaledi ni dawa.
Mcheledi ni nini? Haya. Hiyo ni dawa, mcheledi ni
Kiboko.
Yaani mjaledi kiboko.
Kiboko.
Gĩboko. Kiboko ni dawa.
Unaona unyo unyo ndio mjaledi. Mjaledi ni dawa kwa mgongo wa mpumbavu.
Ni dawa. Ehe. Ni dawa ya mũgongo kwa mũndũ mũkĩgu.
Haya,
Kĩboko ni dawa ya mũgongo kwa mũndũ mũkĩgu.
endelea kusoma.
Na siku hizo niliona katika Yuda watu wengine waliokanyaga masinikizo ya mvinyo siku ya Sabato,
Ati Nehemia aliona katika Yuda, si ndio?
Nehemia nĩonire kũrĩa Juda
Watu waliokanyaga shinikizo ya mvinyo.
andũ manyuaga njohi
Endelea.
na wengine waliochukua miganda na kuwapakia punda zao.
Waliochukua miganda na kupakia punda zao. Yaani miganda ni ile manini ya ngano, si ndio?
na angĩ gũkuithia bunda indo.
Si pale ilisema aje, hata punda wako usimfanyishe nini?
Kazi.
Kazi.
Ndio.
Na sasa hawa wanafanyisha punda wakimbebesha miganda.
Bunda kazi. Ndio.
Aendelea.
Kuwapakia punda zao tena kwa mvinyo na zabibu na tini na namna zote za mizigo walioileta Yerusalemu siku ya Sabato.
Safi. Safi.
Nami nikashuhudia juu yao siku ile waliouza vyakula.
Walikuwa wanauza
Vyakula.
Mendagia irio.
Haya, twende.
Tena wakakaa humo watu wa Tiro walioleta samaki na biashara za kila namna.
Safi. Walioleta samaki na biashara ya kila namna.
Marehete thamaki na biashara cia mĩthemba yothe.
Sasa ukisoma Kurani inasema hivi, watu waliokaa kando kando ya bahari waliopewa kuitunza sabato
Andũ maikarĩte kũrĩa mwena wa iria-inĩ matatucaga thabatũ na makĩbunja
nao wakaivunja kwa samaki, maana ati samaki zilikuwa zinakuja baharini siku ya sabato,
tondũ thamaki ciokaga iria-inĩ mũthenya wa thabatũ.
Maana siku zingine hazikukuwa zinakuja.
Tondũ mũthenya ĩno ĩngĩ thamaki itiokaga.
Hiyo ni Kurani inasema, na inasema Jumamosi maana yake ni pumziko, sabato.
Ĩyo nĩ Korani yugaga ũguo. Na ĩkorwo ĩkĩmaca Jumamothi ni mũthenya wa thabatũ.
Sasa hiyo Kurani inasema Mungu akawalaani wakakuwa manyani. Sasa hiyo ni kwa mujibu wa Kurani, lakini hakuna mahali Biblia inasema Mungu alilani watu kwa kuvunja sabato kuwa manyani. Hiyo ni Kurani ndiyo inasema hii, lakini wanajua siku ya sabato ni Jumamosi.
Navyosema hivyo. Nĩ moĩ mũthenya wa thabatũ nĩ Jumamosi.
Unajua wametoa hapo, wakileta samaki wametoa hiyo andiko hapo. Najua Kurani inakuwa ina copy Biblia alafu wanabadilisha vitu zao, maana imeandikwa na walevi wanne Kurani. Haya, soma.
Wakawauzia wana wa Yuda siku ya Sabato na humo humo Yerusalemu.
Alafu sikie sasa vile Nehemia alifanya. Wamepatia punda miganda imebeba na biashara zingine na masamaki, wakawauzia wana wa Yuda. Unajua wana wa Yuda ni wanaitwa aje? Nilikuambia ni hapa nimekuwa nikiongea. Kuna tofauti kati ya ama ukosa kujua Mwibrania, Mwisraeli na Myahudi.
Kwĩna tofauti gũkũra na Mũhibirania na Mũisiraeli na Mũyahudi.
Kuna Hebrew, Jew na Israel.
Kwĩna Hebrew na Isiraeli.
Sasa Hebrew ni Yakobo, ni Ibrahimu ndiye anawabeba wo.
Hebrew nĩ Ibrahimu nĩo makuĩte marĩ othe.
Kwa mfano kama mnasema Kikuyu, si ndio?
Ta mugaga Gĩkũyũ,
Sasa unakuta wewe ni Kikuyu fulani, si ndio?
we Gĩkũyũ fulani nĩ Gĩkũyũ.
Lakini ni Kikuyu. Sasa Israel ni Yakobo
Rĩu Isiraeli nĩ Jakubu
na Jew ni Yuda.
na igũrũ nĩ Juda.
Sasa Yesu ametokea kwa juu kwa Yuda, Simba wa Yuda yanaitwa Simba wa Yuda.
Nake Jesũ oimĩte igũrũ kwĩ Juda, Simba wa Juda, wa Juda.
Sasa sisi tunaitwa kanisa la Mungu Yuda ama Israeli, si ndio?
Ndio.
Sasa walikuwa wanauzia wana wa Yuda.
Wana wa Yuda.
Mendagĩria andũ a Juda.
Sikia Nehemia alifanya nini?
Ndipo nikagombana na wakuu wa Yuda nikawaambia,
Aligombana na wakuu wa Yuda akawaambia,
ni neno baya gani hili mlilofanya nyinyi na kuinajisi siku ya Sabato?
safi. Kwa hivyo wewe kununua, wewe kuuza, wewe kusema mambo yako, wewe kufanya ni kunajisi siku ya saba,
We kũgũra kana gwĩka maũndũ maku ũrathahia thabatũ.
Siku ya Sabato.
umeiharibu. Hebu imebaki dakika ngapi?
Gũthũkia.
Kama kuna mtu ana swali tumalizie.
Na 56.
Oh, hata ni mmoja, ni wawili tu tumalize, maana saa imeenda. Haya, swali.
Nguga niĩ kũringana na ũruti ũrĩa twĩ naguo rĩ, tũthome Aibirania kĩrĩa Aroma 8, tũcoke tume hau tũthome Aroma 8:14.
Wacha asome hiyo Rumi 8:14.
Maandĩko macio rĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ tũmathome tũigue ũrĩa maramina tondũ ĩĩ.
Hebu soma hiyo Rumi 8:14. Kama umesema ngapi?
Aroma 8 twambĩrĩrie 1 nĩ tũthome hau.
Hiyo tumekuwa tumesoma. Hiyo tumesoma. Tumesoma hiyo moja.
Na rĩu rĩ, kaĩ maandĩko maya mararia atĩa?
Sasa hii tumesoma Warumi 8:1. Yesu amekuja kututoa katika sheria ya mauti. Hebu mtafsirie ndiye aelewe tulikuwa tumesoma.
Aha,
Eh?
Hiyo Warumi 8 inasema
Warumi 8 ĩrauga
Yesu amekuja kutuokoa katika laana ya mauti, yaani sheria ya mauti.
Jesũ nĩokĩte gũtũhonokia
Sheria ya mauti ilikuwa gani?
gũtũhonokia kuma watho-inĩ wa gĩkuũ.
Sheria ya mauti ilikuwa, unasoma Mwanzo 2, hebu msomee hiyo Mwanzo 2. Hiyo ndio Yesu amekuja kututoa, maana Warumi inajibu Mwanzo 2 kuanzia 9.
Tondũ haha ndĩrona ĩkiuga atĩrĩrĩ, Arĩa me thĩinĩ wa Jesu Kristo rĩ, matirĩ rungu wa watho.
Sio sasa sio amri 10, ni hiyo sheria hiyo. Sasa mzee, fungua Mwanzo. Hiyo mnasema kiambelelia.